Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA. Balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini, Meja Jenerali Mstaafu Gaudence Milanzi amefunguka kuhusu hali ya Afrika Kusini na kusema kwamba Watanzania waishio nchini humo wapo salama na hakuna aliyedhurika. Kauli ya balozi inakuja baada ya kutokea kwa vurugu na maandamano yanayoendelea katika baadhi ya miji nchini humo ya kushinikiza kuachiwa kwa Rais Mstaafu Jacob Zuma. Namnukuu balozi anasema, ndugu wa Tanzania wenzangu, kama ambavyo tumekuwa tukifuatilia kwenye vyombo vya habari, baadhi ya maeneo hapa nchini Afrika Kusini yamekumbwa na machafuko makubwa ambayo yamesababisha uporaji wa mali na uharibifu. Maeneo yaliyokumbwa na vurugu ni KwaZulu Natal ambapo karibu ya watu 500 wameshikiliwa na vyombo vya usalama na watu kadhaa wamefariki, na hadi hivi sasa taarifa zinaonyesha miji mingine mingi hali ni shwari. Vurugu hizi zilianzia wiki iliyopita na zilianza kama maandamano ya kupinga adhabu iliyotolewa na Rais Mstaafu Jacob Zuma ya kutumikia kifungo cha miezi 15 ambayo alipewa na Mahakama ya Katiba Afrika Kusini kama inavyojulikana, ambayo alipewa na Mahakama ya Katiba ya Afrika ya Kusini. Na mnukuu tena balozi anasema, hata hivyo, kadri siku zinavyokwenda kwa sasa maandamano hayo yamepelekea kusababisha kwa uharibifu wa mali za watu na vifo vya watu. Anamalizia kusema, nichukue fursa hii kufahamisha kuwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa ubalozi wetu hapa Pretoria kwa hivi sasa haijapata taarifa kuhusu Mtanzania yote aliyehusika katika vurugu hizo wala kifo. Tunaomba Tanzania wenzetu waliopo hapa Afrika Kusini wao watulivu.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, kama ambavyo tumekuwa tukifuatilia kwenye vyombo vya habari, baadhi ya maeneo hapa nchini Afrika Kusini yamekumbwa na vurugu na machafuko makubwa ambayo yamesababisha uharibifu na uporaji mkubwa wa mali. Maeneo yaliyokumbwa sana ni KwaZulu Natal na Gauteng, ambapo karibu ya watu 500 wameshikiliwa na vyombo vya usalama na watu kadhaa wamepoteza maisha. Hadi hivi sasa taarifa zinaonyesha miji mingine mingi nchini hapa ni shwari na haijakumbwa na vurugu hizo. Vurugu hizi zilianza wiki iliyopita na zilianza kama maandamano ya kupinga adhabu iliyotolewa kwa Rais Mstaafu Jacob Zuma ya kutumikia kifungo cha miezi 15 ambayo alipewa na Mahakama ya Katiba, Constitutional Court kama inavyojulikana hapa, ambayo ndio mahakama ya juu kabisa, baada ya kupatikana na kosa la kudharau mahakama, yaani contempt of court. Hata hivyo, kadiri siku zilivyokuwa zinakwenda, maandamano haya sasa yamechukua sura tofauti na ya uhalifu, ambapo kumekuwa na vurugu na uharibifu mkubwa na kusababisha baadhi ya watu kupoteza maisha katika maeneo yaliyokumbwa na matatizo hayo. Serikali ya Afrika Kusini inaendelea kuchukua hatua za kuhakikisha kuwa vurugu hizi zinadhibitiwa kwenye maeneo hayo na pia haziendelei sehemu nyingine. Hivi karibuni, serikali imeamuru Jeshi la Ulinzi la Afrika Kusini, yani SANDF, liungane na jeshi la polisi katika kuhakikisha vurugu hizi zinadhibitiwa. Nichukue nafasi hii kufahamisha kuwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia ubalozi wetu hapa Pretoria hivi sasa haijapata taarifa ya Mtanzania mwenzetu yeyote kuhusika katika vurugu hizi ambazo zinaendelea, na tunaendelea kuwasiliana kwa karibu na viongozi wa jumuiya mbalimbali ya Watanzania katika maeneo mbalimbali nchini Afrika Kusini, pia na vyombo husika vya serikali ya Afrika ya Kusini. Tunaomba Watanzania wenzetu waliopo hapa Afrika Kusini waendelee kuwa watulivu na kutojihusisha kabisa na vurugu hizi zinazoendelea